Na mtazamaji wa TUSTV, katika kipindi chetu cha Sports Academy ambacho kinaruka kutoka hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Nipo katika uwanja wa mazoezi, uwanja huu wa Muungano wenyewe wanauita Temeke Boy au kipenda zaidi uite La Masia ya Temeke, ambapo nipo kwenye mechi ya kirafiki inayochezwa
Kwa jina naitwa Idi Abdalla Yasin.
ndio
Ni timu nasimamia timu ya Kioo Limited FC.
Kioo Limited
QFC.
na QFC, okay.
Natokea hapa hapa Temeke. Tupo katika mchezo wa kirafiki na Tandika United, tunajiandaa na mchezo wetu wa robo finali katika uwanja huu. Kuna mashindano siku ya Jumamosi tunacheza saa 10 jioni. Kwa leo ni siku ambayo tumeitana kuweza kutengeneza mchezo wa kirafiki ili tuweze kujiweka fiti. Sababu ili uweze kucheza mchezo mzuri kwa baadaye katika mashindano lazima ujiweke fiti muda wote. Tunashiriki katika mashindano aina tofauti tofauti, lakini kuingia katika ligi daraja ya kwanza la tatu bado tupo kwenye hatua ya kuweza kuingia katika mashindano ya ligi daraja ya tatu. Vijana wangu kiukweli wako fit, wako vizuri. Kitu cha kwanza wanajua wanachokifanya, na ndio maana muda wote tukienda kushiriki katika mashindano ya aina yote tunapambana vizuri, kwa sababu wanatambua kitu gani cha kufanya. Changamoto ni utayari, kwa sababu lazima unapoenda sehemu yote lazima ujiandae. Na kujiandaa vizuri inamaanisha kwanza uanze katika mfumo kwanza, mfuko, pili kuwa na wachezaji ambao wanajitambua. Huwezi ukakimbilia sehemu kwamba uingie kwenye mashindano pasipo kujipanga. Mpira una gharama. Na ili uweze kujipanga vizuri kwanza lazima upitie changamoto. Ukishapitia changamoto kadhaa kadhaa, ndipo utajua wapi natakiwa niingie ili uweze kupata timu bora. Kwa changamoto yetu sisi ya kwanza mdhamini. Changamoto yetu ya pili, uwanja nadhani nao umekuwa shida kidogo. Tunapata viwanja vya kuombaomba. Kwanza unavyojiona kioo si ni mtazamo, ni kujitazama mzee. Kampuni zipo nyingi zinaitwa kioo, sababu zote zinazalisha. Zote zinazalisha vioo. Kioo ni kutazama, si unaweza kujiangalia ni kioo mzee. Ni timu imetokea kwenye kampuni yetu. Tunasapotiwa na kampuni yetu, lakini tupo kwenye maendeleo ya kusapotiana. Vifaa unavyoviona tunasapotiwa na kampuni yetu. Kampuni yetu inatusupport vifaa, mipira, watupe support. Kwa sababu mpaka sasa tunashukuru Mungu kwamba tuna wadau wengi sana nikasupport katika kuitambua timu yetu na kuikubali timu yetu. Na watu wengi sana. Tunakumbuka tunakubalika sehemu nyingi sana, lakini sasa bado tujapata ile dira iliyokuwa sahihi. Nadhani ukikwambia dira unaelewa maana yake. Lakini kiujumla tukienda sehemu tunakubalika ni watu wa mpira, ni watu ambao hatupendi masiara, na ni watu ambao tunajitambua nini tunakifanya. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Hilo namshukuru Mungu. Sababu kila jambo anakuambia lazima mshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna hili la vipaji kuonekana kuwepo vingi sana huku chini, kwa maana viwanja kama hizi ama timu kama hizi, lakini vipaji hivi inabakia kushuhudiwa na watu baadhi, lakini tunajua kabisa vikienda juu vinaweza vikafanikiwa. Labda wewe maoni yako ni nini kuhusiana na hivi vipaji kuviona kuendelea kusota huku chini? Wewe mmojawapo ukiwa kama mwalimu unawafundisha, una kitu gani cha kueleza wadau wa michezo hapa nchini?
Ya kuwa tuna utayari na kushirikiana na walimu wadogo waliokuwa chini. Viongozi waliokuwa juu katika mpira wasimame katika sahihi na walimu waliokuwa chini kwa sababu chini kuna changamoto kubwa sana kuliko juu. Sasa kama wanaamua kupata vipaji vilivyokuwa sahihi, lazima waweze kushirikiana nao mtaani, sio kwa kutuma watu kwamba fulani kafanya nini, bali wao waje kushika watu na vitu vifanyike sahihi. Yaani vitu vifanyike sahihi, si kwa kutuma watu, kwa sababu kutuma watu mtu anajua kabisa hapa kuna chochote kitu. Kwa hiyo kama unacha fungu akachague yeye, lazima atie mfukoni achague fungu ambalo mtu anamtaka yeye. Lakini kama viongozi wanakuwa wanasimama sahihi, washuke chini, washirikiane na walimu waliokuwa chini, waangalie watu waliokuwa sahihi, wawabebe katika mazingira sahihi. Lakini sio kutuma watu alafu unatoa pesa. Hiyo inakuwa ni uongo, ni changamoto nyingi sana. Na ndio maana unakuta sasa mwalimu wa chini anakazana kutengeneza mchezaji vizuri, alafu mwisho wa siku anakuishia hajulikani kwa sababu anakuwa anakata tamaa.
Mwalimu, mimi nikushukuru.
Asante sana, nashukuru.
Naomba urudie majina yako.
Naitwa Idi Abdalla.
Asante.